Karibu sana ili tuweze kuwa sote katika Habari Clouds siku ya Jumanne. Mimi niko vizuri kabisa na kusubiri wewe. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na wanasiasa watatu ambao ni Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na James Francis Mbatia. Tupate taarifa zaidi.
Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yao, Maalim Seif Sharif Hamad amesema yeye na Rais Magufuli wamezungumzia masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote.
Kwa upande wake, Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF amempongeza Rais Magufuli kwa ahadi yake kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakuwa huru na wa haki. Profesa Lipumba ametoa wito kwa Watanzania wote kuweka uzalendo mbele, kudumisha amani na utawala bora, na amewataka wanachama wote wa CUF kujiandaa kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo. Profesa Lipumba amewakosoa pia wanasiasa wanaopinga kila jambo linalofanywa na serikali.
Sisi kama vyama vya siasa, katika mambo ambayo mazuri anayoyafanya rais katika masuala ya kupambana na rushwa, katika kuhakikisha kwamba matumizi ya serikali yanakuwa ni matumizi mazuri, na vile vile kulinda rasilimali za nchi, kutumia vizuri rasilimali zetu na madini yetu, dhahabu yetu iweze kutusaidia sisi kama Watanzania wote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Francis Mbatia, pamoja na kufurahishwa na dhamira ya Rais Magufuli juu ya uchaguzi mkuu kuwa huru na wa haki, ametaka wanasiasa waache kukamiana na kuchochea mambo hasi dhidi ya taifa.
Na tumezungumza na rais kauli yake ambayo alitoa kwa mabalozi, kuhakikishia mabalozi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Amenihakikishia uchaguzi huo, ile kauli yake ilikuwa ni ya thabiti, ni ya ukweli kabisa na wala haina hiana yoyote. Atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Huko Pemba tunataarifiwa kwamba mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba umefanyika, ambapo katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole amepokea maombi ya kujiunga na CCM ya mbunge mwingine wa CUF anaitwa Juma Hamad Omari, mbunge wa jimbo la Ole.
Wako wabunge 8. Sasa wale wabunge kimwili wako CUF, kiroho wako na Maalim Seif. Wanane wanaomba, nikifungua koki hivi wameingia ndani. Kwa hiyo tukasema.
Akizungumza baada tu ya kupokelewa, mbunge wa jimbo la Ole, yeye alikuwa ana haya ya kusema.
Kwa hiyo mimi hapa niko, kabla ya hili neno, nimekuja kama mbunge wa Ole. Kwanza nataka kuambieni wazi, mimi nimeamua kuanzia leo tarehe 3 Machi, kuanzia leo tarehe 3 najiuzuru nafasi zangu zote za chama changu.
Polepole pia ametumia mkutano huo kukemea tabia ya baadhi ya vyama vya siasa kuhubiri ubaguzi, kitu ambacho ni hatari kwa ustawi wa jamii na taifa letu. Nikiwa sasa nimeondoka huko Zanzibar, sekta ya afya, elimu na maji zimeonekana kuwa ni kero kubwa tu kwa wananchi wa wilaya ya Handeni licha ya serikali kuonesha juhudi za kuitatua jambo hilo ambalo limewafanya pia viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo kumwangukia waziri mkuu kutoa neno kwa wananchi hao wakati wa ziara yake wilayani Handeni mkoani Tanga. Nurdin Kabwanga yeye anakuja na taarifa kamili.
Leo ni siku ya tatu ya ziara ya Waziri Mkuu katika mkoa wa Tanga, na leo ameianza wilaya ya Handeni, na hapa ni katika kituo cha kwanza kabisa cha kijiji cha Michungwani mkoani Tanga, akizunguka. Baada ya hapa ataenda Kabuku, Mkata, halafu ataenda Handeni mjini kumalizia ziara yake.
Kijiji hiki cha Michungwani na kata yetu ya Segera kuna maeneo mengi sana ambayo TASAF awamu zote haijawahi kupita. Mheshimiwa, wewe ni mtu mzito sana. Kauli yako ukisema lolote hapa, naamini mama yangu huyu pamoja na ndugu zangu na wazee wangu wataondoka na tabasamu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidia, tuna watu wapya wanashughulikia hapa. Umekuwa katika sana, lakini kuanzia sasa hivi yupo ambaye anasimamia hapa Michungwani na anasimamia Kabuku na kule Mkata.
Umati huu unauona nyuma yangu ni ishara kwamba wananchi wa Mkata waliamua kujitokeza kwa wingi kwa Waziri Mkuu kuhakikisha wanazitoa kero zao. Baada ya kutoka mjini Kabuku, amefika hapa mji wa Mkata, ikiwa ni safari ya kuelekea Handeni mjini kumaliza ziara yake wilayani Handeni. Mambo mengi yamezungumzwa.
Katika uchambuzi ikaonekana vijiji vyote 91, 90% vinaweza kutumia shilingi 3,000 wakiamua makao makuu yawe ni Mkata. Halafu asilimia ile 10 ikawa inakwenda gharama yake mpaka shilingi 5,000 6,000, yangehamia Kabuku au Segera.
Mheshimiwa mbunge alieleza kwamba eneo langu ni kubwa na linahitaji vituo zaidi. Kwa tumeanza kumpa viwili, bado tutampa tena. Na ukitaka peleka huko kwa Msisi, si kwa Sunga, peleka na mahali pengine ili uviweke kwa kimkakati.
Hii ni Habari Clouds na huyu ni Harris Kapiga. Wakati maeneo ya mtaa wa Mnubi, Mchinga Road na Rahaleo katika manispaa ya Lindi wamenusurika vifo baada tu ya mvua kubwa kunyesha kuanzia saa 2 hadi saa 6 usiku wa kuamkia leo na kusababisha mafuriko. Jitihada mbalimbali zimefanyika kuokoa watu ambao nyumba zao zilizingirwa na maji, lakini baadhi ya wakazi hao wamepata wenyewe nafasi ya kuzungumza na Clouds TV na hii ndiyo kauli yao.
Tumepatwa na maafa makubwa, maji yameingia majumbani, lakini yote kutokana na karavati. Tulishaongea muda mrefu, tukawaambia manispaa karavati linalojengwa silo.
Leo mafuriko nyumba nzima, mtaa nzima huu, maji yamejaa kibao kila nyumba. Unaanza wapi? Kila ulikuwa kwenda watu wengine wamejifungia ndani, wengine wamefunga tu nyumba mihama. Watu tunaiomba serikali uwezo, kama ndege inanunua, kama si matreni na mabarabara yanajengwa, hili daraja dogo kabisa, waje watuvunjie tuwekee boksi.
Zangu haya majumba yote yamezama, vyakula vyote, hela zote, yani vitu vyote, mpaka watoto, mpaka asubuhi sijui kama tutakuwa na watoto.
Tuliwaambia kabla ya kujenga mseke.
Yani mvua ya leo imetuathiri vibaya mno, yani vibaya. Sisi tumefanya kukimbia, sisi tuna watoto, lakini vitu vyote, yani nyumba imejaa maji kibao, tukiingia maji sindani mpaka humu. Yani hakuna tulichokoa kwa kweli, magodoro, kama kuna unga, kuna viti, kuna nini, kila kitu kimekufa tikiti.
Tunachoomba sisi karavati na madaraja haya madogo, mifereji kwanza midogo na karavati hili hapa wamelikosea dogo. Yaani wameliweka njia tatu, lakini njia tatu zenyewe hizo zinasumbua, wameziweka njia kodo kodo kodo, wakapanga panga.
Nimetoka zangu Lindi, sasa nimerudi Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamhoji askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila hapa nchini. Taarifa ya studio inasoma kwako na Doto Bahem.
Kipeperushi hicho chenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikiwa na maandishi yanayosomeka kwa lugha ya Kisukuma. Sambamba na kipeperushi hicho, Askofu Gwajima pia ametoa ujumbe wa sauti wenye ujumbe wa kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuhamasisha Wasukuma kurejesha utamaduni wao wa zamani wa kutumia lugha yao, kusaidiana katika shida na raha, na kuwataka Wasukuma kuunda vikundi kwenye mitandao ya kijamii vya watu 2000 kwa lengo la kufuatilia watu wanaomtukana rais na kuwashughulikia.
Kufuatia jumbe hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemhoji Gwajima kutokana na jumbe hizo kuonekana kuhamasisha vitendo vya kikabila, jambo ambalo linaweza kuwagawa Watanzania na kupelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano wa nchi utakaotokana na uwepo wa matabaka ya kikabila.
Baada ya mahojiano hayo, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Limemwonya Askofu Gwajima kuacha mara moja vitendo vya kuligawa taifa kwa kutumia vigezo vya ukabila na kutoa onyo kwa wote wenye nia ya kutaka kuligawa taifa kwa njia ya ukabila, udini au ukanda. Katika hatua nyingine, kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Liberatus Sabas mapema jana amewasili mkoani Singida na kutoa ufafanuzi wa matukio ya mauaji ya watu 14 yaliyotokea mkoani humo wilayani Manyoni kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa pili. Aidha, katika kutoa ufafanuzi huo, Kamishna Sabas amesema taarifa hizo za uongo ambazo zilisambazwa na mbunge wa Arusha Godbless Lema, huku akimtaka kujisalimisha katika kituo chochote cha polisi, huku akitoa pia maagizo kwa kamanda wa polisi mkoa wa Singida kumtafuta Lema popote alipo na akamatwe.
Natoa amri kwa kamanda wa polisi mkoa wa Singida hakikishe Bwana Lema anakamatwa popote alipo. Hatuwezi kuacha watu ambao wanakwenda kutafuta kiki za kisiasa na kulichafua jeshi la polisi au kuichafua serikali kwa makusudi, kueleza mambo ambayo hayapo. Lakini kubwa zaidi, aje hatujieleze hayo mauaji ya kimkakati, mkakati upi ambao unaelezwa kwenye haya mauaji.
Swaiba wako mwewe hajaacha kuona jambo na leo ameona kitu. Kaona kitu gani? Karibu uweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Ndugu zangu wa Morogoro, ulipokuwa unalitaja jina la mkoa wenu, historia iliyokuwa inawajia watu vichwani kwa haraka ni uwepo wa safu za milima iliyokuwa inatiririsha maji na mabonde ya kupendeza. Morogoro ndio ulikuwa mji maarufu kwa wasafiri ambao abiria waliokuwa wakiingia na kutoka ndani ya mji huo walikuwa wakisema kwamba ni mji kasoro bahari. Ili kuificha aibu hiyo, serikali ikawawekea bahari pale katika bwawa la Mindu ili nao waende wakajimwaemwae kwenye maji yanayotiririka kutoka milima ya Uluguru. Lakini hayo yote huwezi kuyasema bila kuwataja baadhi ya mashujaa ambao walishiriki kupigania uhuru wa Tanganyika, ambapo kumbukumbu yao imebandikwa katika mnara huu wa mashujaa uliopo eneo la Posta mjini humo. Jamani, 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 mko wapi wenye dhamana ya kuutunza mnara huu wa mashujaa? Mbona mnauondolea hadhi yake jamani? Umewakosea nini ndugu zangu? Ina maana jukumu lote mlioupa kwa miaka yote hiyo hauna thamani yoyote? Msiufanyie hinda jamani. Mnara huu unatamani kurudi katika hadhi yake ili uendelee kuwaenzi mashujaa hawa, kwani ukiitaja Morogoro kwa sasa, yale maji yanayotiririka hakuna tena, mabonde ya kupendeza hakuna, uliobaki ni mnara huu tu, na hii ndiyo Morogoro. Ndugu zangu, kutoka eneo la Posta kama unaelekea barabara ya Mwere, hospitali ya rufaa Morogoro na uwanja wa Jamhuri, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe kwa masikitiko makubwa.
Asante kuendelea na mimi katika Habari Clouds. Tukutane Habari Kimataifa.
Unahitaji kwenda na muda, ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.